Kwa majina naitwa Charles Ilanfya. Hapa nipo na ndugu zangu, washikaji zangu. Huyu anaitwa Hussein Ilanfya, huyu ni ndugu yangu. Huyu anaitwa Bobu, yule kule mwisho anaitwa Atibu. Huyu anaitwa Siraji, huyu mdogo wangu huyu anaitwa Robert. Kwanza si mimi kwenye naweza kwanza kuielezea familia yangu. Mimi kwanza ni mtoto wa pili kuzaliwa. Tupo wanne katika familia yangu, ila mimi ni mtoto wa pili. Na familia yetu sisi ni ya mpira, familia ya mpira. Babangu alicheza huko misimu ya nyuma kabisa huko, alicheza sigara. Kwa hiyo mimi nimefuata alipocheza babangu, na mimi leo hii hapa nimefuata nyayo zake.
Baba yako alikuwa anacheza namba ngapi?
Alikuwa anacheza namba 8 midfield.
Kwa nini wewe striker?
Mimi nimecheza striker, yeye ndo alinishawishi mimi kucheza striker kutokana na umbo langu. Aliniambia, mimi kwanza nilikuwa nacheza winga, baada ya umbo langu, spidi yangu, nguvu, akaniambia bwana wewe cheza striker. Ndio mpaka leo nacheza striker na ndio inayonisaidia na ndio inayonitambulisha mpaka leo.
Ilikuwaje?
Changamoto zipo nyingi, nimepitia vikwazo vingi sana kama hivyo nilivyosema, nimepita kwenye majaribio, ni majaribio mengi. Wazazi wangu walikuwa wananisupport, wazazi wangu walikuwa wanatumia gharama nyingi, walikuwa wanatumia hela, walikuwa wananiambia nenda mwanetu kafanye majaribio, walikuwa wananisupport kwa kila hali, na nashukuru Mungu kwa support yao mpaka leo nipo hapa.
Ulikuwa unahofia zaidi?
Kutokana na ukubwa labda wa timu ya Simba na wachezaji waliokuwepo pale, hicho nilikuwa nahofia, lakini baada ya kuingia Simba uoga wote ukatoka, nikaona Simba ni kama timu nyingine tu ya kawaida, ila wachezaji tu ambao wapo pale, wachezaji wakubwa, wachezaji maprofessional, lakini nilizoea baada ya kuingia pale.
Mchezaji gani siku ya kwanza umefika tu ile umetambulishwa pale, mchezaji gani wa kwanza kuambia neno lolote na alikwambia nini? Mchezaji wa kwanza kabisa na huyo ndo labda ukajenga naye urafiki maybe mpaka leo, na alikwambia nini?
Nakumbuka wakati naingia Simba, naingia kambini, mchezaji wa kwanza kukutana naye Flaga alinikaribisha kwa furaha zote, karibu Simba. Yeah.
Labda yani alikwambia nini?
Aliniambia karibu Simba, alinikaribisha tu kawaida, aliniambia karibu Simba, karibu. Basi.
Mshikaji wako Simba alikuwa nani? Mchezaji mshikaji yani ambaye mkitoka kambini mnaenda kulala wote, mnakaa wote nini, mama, baada ya hapo story alikuwa mchezaji gani?
Mshikaji wangu mimi alikuwa yule golikipa Ali Salim yule, ndo alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa tunalala chumba kimoja, tukitoka tunatoka pamoja.
Mchezaji
Kwanza mchezaji mwenye vituko mimi nilikuwa napenda sana kukaa na Morrison. Morrison nilikuwa napenda sana. Mimi Morrison mpaka sasa hivi naongea naye na tunazinguana sana kwenye simu. Kwa hiyo mchezaji mwenye vituko Morrison na ni mshikaji wangu. Hamna kitu ambacho nikikumbuka na kicheka, ila mengine ambayo siwezi kuwasema kwenye nani, si unajua tena yule makuzi sana. Kwa hiyo siwezi kuvisema, ni vingine sio vya kusema.
KMC nani mwanao sana eh?
KMC Cliff Anthony Buyoya.
Eh?
Cliff Anthony Buyoya ndo mwanangu sana. Ingawa wote washikaji zangu. Unajua si wachezaji, wote washikaji zangu. Lakini yule ndo toka nitoke.
Uchezaji wako unaonekana ni nguvu sana, watu wanalalamika. Sasa hivi Charles kabadilika, anatumia nguvu sana kwenye kucheza. Kwa nini?
Kwani mpira unahitaji nguvu. Mpira panapohitajika nguvu lazima utumie nguvu. Pasipohitajika nguvu basi usitumie nguvu. Na mimi na kwa nafasi yangu kama striker inahitajika nguvu kwa sababu kuna mabeki ambao wana nguvu nao wanatumia nguvu, kwa hiyo na wewe unatakiwa ucheze kama wanavyocheza wao.
Kuna mechi moja ya mechi baina ya KMC na Yanga, na mkumbuka alikuwa anacheza timu uwanja wa Uhuru. Kuna situation ilitokea ya kama kumaindiana wewe na Lamine. Ilikuwaje ile situation ilikuwaje?
Ndio kama ulivyosema wewe kwamba beki kama Lamine naye ni mtu ambaye anatumia nguvu. Kwa hiyo huwezi ukaenda kitoto. Umeona? Kwa hiyo yeye kama yeye anatumia nguvu basi lazima utumie nguvu. Kwa hiyo unapomzidi nguvu kama vile yeye anakuwa analalamika na ana mind, kwa hiyo ndio kama hivyo. Matamanio yangu ni hapo kucheza timu ya taifa. Hakuna mchezaji ambaye, wachezaji wote wanatamani kucheza timu ya taifa.
Kwa hiyo tutapambana, upo muda tutafika na mimi nitacheza timu ya taifa, ingawa natamani sana kucheza timu ya taifa.